Hamjambo tena. Kwa majina ni Madisi, Kakamega County. Mimi kabla niingie kwa mada ya leo, Bwana Spika, ningependa kusema namna hii. Unajua kuna wabunge hapa, kuna wenzetu hapa ambao wamesoma na basari na ni kama hii basari hawakuitumia vizuri, na ni mali yetu, ni mali ya Wakenya, lakini hii basari hawakuitumia vizuri. Kwa hivyo pia hao tutawafanya nini? Tutawachunguza, si ni kweli? Kwa sababu kupata mbunge ambaye amesoma na alisoma na pesa yetu na kuja kutuambia kuna mambo mengine haiwezekani, sijui anaishi nchi gani. Kuna mahali inafika ambapo, wacha niwaambie ukweli, ni kwamba tunaweka katiba kando, tunaikujia baadaye, si ni kweli? Na tusipoweka katiba kando, tutajua aje sheria inasema hivi na hivi na hivi, si ni kweli? Kama mambo ya finance bill ilifika mahali sheria kwanza tukaiweka wapi? Kando, si ni kweli? Alafu tukairudia baadaye. Sasa hizi ndio tunataka kwanza kushughulika na hiyo katiba, si ni kweli? Inatuambia nini kuhusu hiyo mambo ya finance bill? Lakini saa zile wakati tulikuwa tunaongea hiyo maneno tuliweka kwani hatukujua kwenda parliament ni makosa? Si tulijua? Lakini majenzisi walienda. Inamaanisha waliweka katiba wapi? Alafu inakujiwa baadaye. Sasa wakati inakujiwa ndio tunaanza kuongea sasa kwa meza, si ni kweli? Mimi niliwaambia shida moja ambayo tuko nayo kama Wakenya ni viongozi ambayo tunachagua, si ni kweli? Hawa viongozi ndio wameleta shida Kenya hii. Kuna msomi mmoja ambaye anasema hapa kwamba mishahara ya wabunge ifanye nini? Haiwezi pungua. Kwani haiwezi punguzwa aje? Wakati wa Moi mshahara ilikuwa inalipwa pesa ngapi?
Nani, si mungepata nafasi kando tafadhali.
Mimi ile kitu nasema ni hii, na nimesema mara nyingi. Saa hii Gen Z tulianza vizuri sana kama Gen Z, lakini tumefika mahali ambapo hata kama wanasema goons waliingilia kwa hii maandamano, pia goons wameingilia kwa hii negotiation ya rais na sisi, si ni kweli? Kwa sababu ile lengo tulikuwa nayo kama Gen Z, kama Wakenya, si lengo ambalo tunaliona saa hii ikiwa kwa meza, si ni kweli? Sisi shida yetu, tulikuwa na shida nyingi sana ambayo tulikuwa tumeaddress, na shida yetu ambayo ilikuwa ni kidogo sana ilikuwa ni njaa na unemployment ya youth na tribalism ambayo iko Kenya hii, si ni kweli? Kwa hiyo yote, kuna mahali wamesema kweli watadili na hiyo mambo ya tribalism, mambo ya nini na nini, hakuna. Sisi tunaona kwamba saa hii ile kitu the president ametuambia ni kwamba kuna jopo inaenda kutengenezwa na ni 3 months. Kwa hivyo hii 3 months niko sure washa deal na Gen Z, kwa sababu sioni kama kutakuwa na maandamano in the next 3 months, ni kweli? Kwa sababu hata saa hizi ukiandamana kwa barabara, si utaambiwa hii maneno iko kwa meza, si ni kweli? Sasa hawa Gen Zs, kwani tunataka tukue tena Simon Makonde? Unajua Simon Makonde alizaliwa siku ya leo na baada ya siku ya saba akakufa kazi. So sisi hatutaki hii agenda yetu izikwe, si ni kweli? The only thing that we want in this Republic of Kenya, na tumesema na mimi nimesema, ni kwamba this parliament and the entire organization should be dissolved, si ni kweli? Tukisha dissolve hii parliament, tutasimama na tuseme sasa tunataka mbunge alipwe shilingi 200. Yeyote ambaye anataka kuvie avie, kama hataki akae kando, si ni kweli? Kuna watu watakataa kuvie 200,000? Si kuna watu watajitokeza, wale wako na calling ya kuwa lakini wale hawana calling, wale wamejipeleka huko kwa matumbo zao, hawataenda kuvie, si ni kweli? Na watakaa kando, na sisi tutaenda kuserve Kenyans, si ni kweli? So mtu asiseme kwamba hakuna kitu haiwezekani. Hii Kenya inawezekana na hakuna kitu haiwezekani, si ni sawa sawa? Hii tulikuwa tunaongelea mambo ya LS.